Ni kutoka jiji la Mbeya. Ukitazama nyuma yangu ni huba la taka ambalo limekuwa likitumika katika kuweka mazingira safi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia mahuba haya vibaya. Alfajiri ya kuamkia tarehe 25 limefanyika tukio la ukatili katika eneo hili. Ni tukio la kutupwa mtoto mchanga ambaye anakadiriwa kuwa na miezi 9, ambaye ametupwa hapa na kubainika na baadhi ya majirani wa eneo hili la Itiji hapa jijini Mbeya. Mtoto huyo anasadikika kuliwa na wanyama ambao watu wengi wanadhania kwamba ni mbwa aliyemla mtoto huyo kuanzia kiunoni mpaka miguuni. Ni tukio lililowaliza wazazi wengi wa mtaa huu wa Itiji kutokana na ukatili mkubwa uliofanywa na mtu huyo asiyefahamika katika eneo hili. Mimi ni Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Asubuhi tumepata taarifa kwamba kuna mtoto katupwa hapo nje maeneo ya dampo ili hapa. Basi tumekuja hapa, kweli tumekuta watu ni wachache, bado hawajafika wengi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Basi tumefika hapa tumekuta mtoto katupwa, kavutwa kwenye ile mfuko aliokuwa amehifadhiwa, ina maana kachomolewa kama ni na mbwa. Baada ya hapo kuangalia mtoto kweli ameliwa sehemu kutoka hapa kwenda chini. Ina maana ule kama utumbo, nadhani ile ni katika kiunganisho cha mama kitovu, ina maana kilitoka nje. Polisi walipofika hapa ndio wakakuta kitendo kama hicho.
Tulikuwa katika hali ya huzuni ambayo hali haiwezi kaelezeka ise. Tusiwe tuna roho za ukatili kama hizo, kwa sababu mtu hawezi ukakatisha maisha ya mtoto kama yale, mtoto ambaye hana hatia. Kwa hiyo tupunguze roho mbaya.
Kuna mpangaji mwenzetu alikuwa anafanya usafi nje. Sasa kuna baba akawa anapita hapa, akaenda pale akaambia, "Nyie wanawake kwa nini mnatupa watoto?" Yule mpangaji mwenzetu ndo akashtuka, akaja kutupa taarifa wapangaji wenzie. Alivyokuja na sisi tukatoka tukaamka tuje tuangalie tukio wapi limetokea. Tunakuja hapa dampo tunapotupa taka tunamkuta mtoto. Mtoto ametupwa, ni mchanga, ametoka kuzaliwa. Yaani nahisi kama ana siku moja. Yule mtoto kumwangalia akawa ameliwa na mbwa. Mbwa amemla kuanzia miguu hadi nusu tumbo. Utumbo ndio ukawa umebaki kwa pembeni.
Ni kiumbe mtoto akawa amenyanyasika sana, yani kushikwashikwa na wanyama hapa Itigi hapa, sijui ni mbwa kitu gani, maanake mpaka tukasikia machungu ya tumbo wote, tukawa matumbo yanatuuma. Ikiwa huyu msichana ni wa wapi amefanya tukio kama hili, ikabidi tuendelee tu kumtazama, na wakubwa wengine wakaja hapa kumuangalia yule kiumbe na jinsi alivyo, na mtoto alikuwa mkubwa miezi 9 na alikuwa na afya yake, ikiwa katika kifo chake na mkono kaeka kifuani, ikiwa anahisi kifo chake yule mtoto, najua malaika kuwa anajua unaniua we mzazi, lakini kuwa mzazi alikuwa ni mkatili zaidi. Basi ndo yametusikitisha sana machungu hayo, huyu kiumbe mwanamke mwenzetu ukatili aliofanya, ikiwa kama hajamzaa yeye kashaliwa sana. Sasa katika kiumbe wake hatujui kama ni mwanaume au mwanamke, kwa sababu tulikuwa tunamwangalia, tunamchungulia, tunasikitika, tunalia. Basi tukamwachia Mungu na si binadamu, tuendelee kujitafakari Itigi sehemu popote hapo alipo huyo mtu alofanya hivyo, yani Mungu tu yani amuendelee tu kumweka, yani sio kuwa yeye wa duniani tena, kuwa yeye ni warana tu.
Tusikitisha sana na kiukweli limetuchafua kwa upande mwingine, kwa sababu tulikuwa tunategemea tupate wageni wengi kwa njia ya nzuri, watu waje kuwekeza, kwa sababu tuna sehemu za viwanda vya zamani, waje kufanya mambo mazuri. Sasa tumepata wageni wengi sana toka tukio limetoka, wageni wakuja kushangaa hichi kitu kwa nini kimetokea. Na kwa sisi tuna wasiwasi hata kama ni mtu wa ndani ya kata hii au mtaa, basi ni mtu mgeni au mtu wa pembezoni. Kwa hiyo tumesikitika kiukweli na tumeanza kulifanyia kazi, ikiwemo moja kuangalia wale wadada ambao tuna wasiwasi nao kwenda kufanya vipimo kwenye zahanati ya kata na ambayo iko ndani ya mtaa wa Itiji.
Naitwa ASP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbeya mjini. Matukio kama haya huwa yanasikitisha sana, yaani yanasikitisha, ni kitendo ambacho sisi kama wanawake hata wanaume pia inasikitisha na inatia uchungu sana. Lakini sisi kama jeshi la polisi peke yetu tukisema tutampata huyu mtu aliyefanya kitu kama hichi, Ni ngumu sana. Tunawategemea nyie kama wanajamii, nyinyi kama wakazi wa Itiji, mtusaidie, mfanye ushirikiano na sisi kama jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi. Kufanya ukatili unasitisha maisha ya mtoto. Mtoto huyu hatujui kesho na kesho kutwa unaweza ukakuta angekuwa rais au angekuwa kiongozi mkubwa kwenye serikali au angekuja kutusaidia eneo letu hili la Itiji, lakini leo tumemkatishia maisha yake.